Yes, moja kati ya mambo ambayo tumedhamiria kuyafanya kwa dhati kabisa ni swala la kusaidiana kunyanyuana kiuchumi. Tumeamua sisi kama Kamsto tukishirikiana na marafiki zetu kadhaa wa Mifugo Plus na kampuni zingine ni kuhakikisha kwamba tunainuana kiuchumi. Tunainuanaje kiuchumi? Tutapeana elimu ya mambo mbalimbali yahusuyo ufugaji, lakini na mambo mengine pia. Lakini katika swala la ufugaji tutanabaisha ni maeneo yapi ambayo ufugaji wa samaki, ufugaji wa kuku na kilimo cha mboga mboga vinaingiliana. Lengo ni kuhakikisha kwamba katika mradi wetu tunaoufanya ambao ni mradi wa pamoja wa watu watano, basi kila mmoja atamnufaisha mwenzake kwenye soko na kwenye malighafi. Tuhakikishe kwamba malighafi zote katika uwanda wa kiwanda chetu hicho zitatokana na sisi wenyewe. Kwa hiyo tutaunda vikundi vya watu watano watano kuhakikisha kwamba katika kila mtu katika wale watu watano atafanya kitu ambacho atakuwa na interest na nafasi nacho. Kwa hiyo tunahitaji makundi ya wajasiriamali yenye watu watano watano. Tunapendekeza zaidi makundi haya yawe ya kina mama au hata vijana, lakini vizuri zaidi ni ya kina mama kwa sababu tunataka kudili na biashara au shughuli ambazo zitafanyika nyumbani, zitafanyika katika maeneo yetu ya nyumbani, kwa sababu kwa mfano sehemu ambayo tunaanzia kufanya shughuli ni Kinondoni, ni Kawe au ni Dar es Salaam, ambao maeneo ni madogo, hakuna mtu mwenye eneo kubwa la kufanya ufugaji wa pamoja ye mwenyewe. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba mtu mmoja ana uwezo wa kufuga kuku kwa kiasi chake, lakini mwingine ana uwezo wa kuwa anatotolesha vifaranga akawa yeye amekaa na incubator, lakini mtu mwingine ana uwezo yeye akawa anafuga samaki kutokana na eneo lake lilivyo, lakini mwingine anaweza akawa analima kilimo cha mboga mboga. Katika kilimo cha mboga mboga tutaunganisha kilimo cha mboga mboga, kilimo cha miche ya matunda pamoja na virutubisho na dawa ambazo zinaweza kuwasaidia kuku kukua. Yote hii tukifanikisha ile swala la ufugaji wenye tija au kupunguza gharama za ufugaji katika hali ya kuwasaidia watu kiuchumi. Katika siasa, kazi, maarifa, tunawasaidia watu kusonga mbele kiuchumi. Tunataka tuwaaminishe watu kwamba Tanzania ni nchi safi na una uwezo wa kuendelea ukiwa Tanzania bila mashaka na hofu yoyote, kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan yupo kwa ajili yetu na anasapoti watu wote wanaopigania, hasa wakina mama na vijana na walemavu na makundi yote maalum ambao yanajipambania kwenye kujitanabaisha kiuchumi, kwenye kujipambanua kwenye kiuchumi. Vijana wa sasa wanasema wanaojitafuta. Mama Samia Suluhu Hassan ametupa uhuru wa kujitafutia, ametupa uhuru wa kujieleza, ametupa uhuru wa kuchangamana. Basi hii iwe ni sababu ya sisi kusonga mbele na kuona kwamba nchi yetu ni nchi ambayo iko na amani, nchi yetu iko na upendo, lakini kuna uchumi mkubwa sana. Mimi naamini Tanzania ndio nchi mojawapo ya nchi tajiri kwa sababu tuna rasilimali lukuki. Tuna rasilimali zenye thamani zaidi ya 37, tuna mbuga za wanyama, tuna ardhi yenye rutuba tena ni kubwa sana, tuna uongozi safi kabisa, tuna siasa bora zilizoko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na Chama cha Mapinduzi ndiye kinaleta mambo yote haya ya utengamano, kinatutengeneza viongozi vijana kama sisi wenye maono ya mbali. Nasema tunawahitaji wakina mama, tunawahitaji vijana, mjiunge watano watano, tupeane maarifa, tupeane elimu, tupeane motivation, tuambiane kwamba inawezekana kusonga mbele, kwa sababu kwa nini wao waweze na sisi pia tunaweza. Sisi tunasema tutatoka chini mpaka juu, na Mama Samia Suluhu Hassan anatuunga mkono. Rais wetu tunampenda sana, Mama jemedali kabisa, Dr. Samia Suluhu Hassan, tupo kwa ajili yako. Na sisi kundi letu tutaliita Songa na Samia. Kundi la kwanza la kina mama litaitwa Songa na Samia. Tunasema sisi na Samia ni damu damu.
Karibuni sana mnao wenye vikundi, njooni tupeane elimu. Tupeane elimu ya kupunguza gharama za ufugaji. Tutapeana elimu namna ya kuzalisha hydroponic fodder. Tutapeana elimu namna ya kufuga kitaalamu kutumia incubator na mambo mengine. Huyu ni Comrade Ali Mafuta, mwana Kawe, mwana Kinondoni, mwana CCM kindakindaki. Pamoja sana, tunanyanyuana kiuchumi, tuko pamoja sana. Amina.